Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na sasa tuanze uchambuzi wetu huu hapa Jumamosi ya leo. Tuanzie katika mahakama ya ICJ ambayo tunaambiwa kwamba mahakama hiyo ya kimataifa ya haki ya ICJ imeitaka Israeli kusitisha mara moja mashambulizi yake huko Gaza katika kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini kwa tuhuma kuwa vikosi vya Israeli vinafanya mauaji ya halaiki huko Gaza. Mahakama hiyo ya ICJ yenye makao yake nchini The Hague, Uholanzi kule imeamuru Israeli kusitisha operesheni za kijeshi huko Rafah, ikiwa ni uamuzi wa kihistoria ambao unaweza pia kuongeza shinikizo la kimataifa kwa serikali ya mji ya Tel Aviv baada ya zaidi ya miezi 7 ya vita huko Gaza. Majaji wa ICJ wamesema Israeli inapaswa kukomesha mara moja mashambulizi yake ya kijeshi pamoja na hatua nyingine zozote katika mji wa Rafah ambavyo vinaweza kusababisha Wapalestina huko Gaza kuishi katika hali ambayo wanaweza kukumbwa na madhara yanayoweza kuwa ya athari za kimwili. Jaji mkuu wa ICJ Nawaz Salim amesema mahakama inazingatia kuwa kwa wajibu wa sheria za mkataba dhidi ya mauaji ya kimbari, Israeli ni lazima isitishe mara moja mashambulizi yake ya kijeshi. Aidha, mahakama hiyo kuu ya Umoja wa Mataifa imeiamuru pia Israeli kukiacha wazi kabisa kivuko cha Rafah ili kuhakikisha upatikanaji kamili wa misaada ya kibinadamu na uwezeshaji ufikiaji wa kiwango cha huduma za msingi zinazohitajika haraka pamoja na usaidizi wa kibinadamu. Lakini pia ICJ imeamuru kuachiliwa kwa mateka wa Israeli ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamasi. Hata hivyo, uamuzi wa ICJ huwa na umuhimu zaidi kisheria, lakini mahakama hiyo haina mifumo madhubuti ya kuwatekeleza moja kwa moja. Kwa mfano, iliamuru Urusi isitishe uvamizi wake nchini Ukraine bila mafanikio yoyote. Israeli ambayo imekuwa ikitetea haki yake ya kujilinda imetoa hoja mbele ya mahakama hiyo kuwa uamuzi unaotaka usitishwaji wa operesheni za kijeshi ungelinufaisha zaidi wanamgambo wa Hamas na kuwazuia wanajeshi wa Israeli kuokoa watu waliochukuliwa mateka wakati wa shambulio la kikatili la kundi hilo mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Afrika Kusini iliwasilisha kesi hiyo, imeipongeza uamuzi huo na kuzitaka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Naledi Pandor amesema anaamini kuwa uamuzi huu ni madhubuti zaidi katika hatua za muda na unatoa wito ulio wazi wa kukomesha mashambulizi. Kwa upande wao, maafisa wa Hamas wameukaribisha mpango wa ICJ wa kutuma kamati ya uchunguzi huko Gaza na kuahidi kuwa watatoa ushirikiano. Hayo yanajiri wakati vita vikiendelea kupamba moto huko Gaza, huku juhudi za kidiplomasia zinazolenga kufikiwa makubaliano ya usitishwaji wa mapigano yakiendelea. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa hii leo kukutana kwa mazungumzo na mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa manne muhimu ya Kiarabu ambayo ni Qatar, Misri, Jordan, Saudi Arabia pamoja na kujadili kuhusu vita ambavyo vinaendelea huko Gaza kati ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Na katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mawaziri wa fedha kutoka katika nchi tajiri zenye viwanda la G7 wameanza mkutano wao wa siku 2 nchini Italia katika shabaha ya kutafuta mpango wa pamoja katika kuipatia mkopo nchi ya Ukraine. Anasema mitazamo ya kimaoni ya maafisa kabla ya mkutano huo wa Stresa kaskazini mwa Italia yanaonyesha kwamba hakutakuwa na ugumu utakaojitokeza kwa msukumo wa Marekani katika utolewaji wa mkopo kwa Ukraine kutokana na mapato ya baadhi ya kiasi cha dola bilioni 300 cha mali za Urusi zinazoshikiliwa. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesema mkopo unaweza kuwa ni kiasi cha dola bilioni 50, lakini hakuna kiasi kilichokubaliwa. Awali msaidizi wa Yellen katika mahusiano ya kimataifa Jay Shambaugh alikiambia kituo cha television cha CNBC kuwa anakwambia hatarajii mawaziri kujadili masuala ya kiufundi kama vile muundo wa mkopo, nani angesimamia au jinsi ya kuzuia kwake.
Naye Christian Lindner ni waziri wa fedha wa Ujerumani amenukuliwa na akitoa mtazamo kama huo. Anasema hili ni swala la majadiliano, masuala mengi ya kisheria na kiufundi bado anakuambia hayajaeleweka. Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani, serikali shirikisho inachunguza na pia iko tayari kuchukua hatua zaidi ikiwa yatakuwa na madhara yoyote ya kisheria au athari za kiuchumi. Hili bado haliko wazi kwa sasa kwa sababu mapendekezo bado hayajakamilishwa. Mawaziri hao wa G7 siku ya leo wataungana na waziri wa fedha wa Ukraine ambaye nchi yake inakabiliwa na vita, wakipambana kuzuia mashambulizi ya Urusi kaskazini mashariki, ikiwa ni zaidi ya miaka miwili sasa tangu uvamizi wa Urusi. Mapema siku ya Jumanne hii, Umoja wa Ulaya ulikamilisha makubaliano yake ya kutumia faida isiyotarajiwa na isiyo ya kawaida iliyopatikana kwa kudhibiti mali za Urusi na kutarajia kutoa euro bilioni 15 hadi 20 kwa Ukraine hadi ifikapo mwaka wa 2027. Katika hatua nyingine, waziri wa fedha wa Ufaransa amesema kwamba amedhamiria kuendeleza ushuru wa utajiri wa kimataifa licha ya wasiwasi kutoka kwa Marekani na Ujerumani na mataifa mengine ambayo hayajakamilisha mchakato wa mageuzi ya sera za utozaji kodi. Awali siku ya Alhamisi, waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen, ambaye pia anahudhuria mkutano wa nchi tajiri kiviwanda za kundi la G7, alitoa maoni yake kupinga mpango huu ambao umeungwa mkono na Brazil wakati wa urais wake na kuongoza kundi la G20. Yellen alisema anapinga uundwaji huo maalum ambao ungegawanya mapato kati ya nchi kulingana na ushirikiano wao katika masuala ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Baadaye Ijumaa hii, waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner kuwa Berlin pia alisema Ujerumani inatazama vipengele vipya vya ajenda ya kodi ya kimataifa kwa mashaka makubwa, akitaka ya kuzingatia kile ambacho tayari wamekifanyia kazi. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba wanafunzi wametoroka Kazakhstan baada ya makazi yao kushambuliwa. Wanafunzi kutoka Pakistani na nchi nyingine za Asia wameondoka kule Kazakhstan baada ya kundi la watu wenye silaha kushambulia makazi yao mwezi huu, ingawa wengine wanatumaini kurejea hali itakaporudi kuwa vizuri. Mamia ya vijana wa Kiazgi walivamia makazi ya wanafunzi katika mji mkuu wa Bishkek mapema siku ya jana na kuwashambulia wanafunzi wa kigeni. Polisi ingawa walikuwepo hawakuweza kuzuia vurugu hizo. Serikali ya Pakistan imepanga safari za ndege za ziada kuondoka kila siku kutoka katika eneo hilo, na wanafunzi wengi wanatumia fursa hiyo kurejea nyumbani angalau kwa muda. Serikali ya nchi hiyo imejaribu kuwaondoa hofu wanafunzi wa kigeni na kufanya mikutano pamoja na viongozi wao, wakisema kwamba Yusuf ambaye ameonyesha matumaini kwamba wale wanaondoka watarejea baada ya miezi michache. Polisi inawashikilia watu zaidi ya 10 wanaoshukiwa kuhusika na mashambulizi hayo. Nchini Ghana kule tunaambia nchi hiyo imepata makubaliano ya kuangalia upya deni lake. Ghana imepokea mkataba wa maelewano na ukopeshaji wake ikiwemo China pamoja na Ufaransa wa kutazama upya namna ya kulipa deni lake la dola bilioni 5.4. Waziri wa fedha wa Ghana Mohamed Amin Adamu amesema wataruhusu kwa haraka mkataba huo kwa lengo la kuusaini. Mkataba huo unasafisha njia kwa bodi ya shirika la fedha la kimataifa la IMF kukutana wiki ijayo kuidhinisha mkopo wa milioni 360 utakaotolewa chini ya mpango maalum wa kuikwamua kiuchumi nchi hiyo wa dola bilioni 3. Mnamo Disemba mwaka 2022 Ghana ilishindwa kulipa deni lake la nje baada ya gharama za kudumu kupanda na kuwa nchi ya pili ya Afrika baada ya Zambia kushindwa kusimamia madeni yake wakati wa janga la Uviko 19. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba utata, mama akidaiwa kumteka mwanaye kisa fedha. Wanasema watuhumiwa watatu wametiwa mbaroni na jeshi la polisi katika mkoa wa Mbeya wakihusishwa na tuhuma za kumteka mtoto mwenye umri wa miaka 5, lengo likiwa ni kushindikiza kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao walimteka mtoto huyo kwa Siku 9 ni pamoja na mama mzazi wa mtoto huyo Agnes Jacobo Mwalubuli pamoja na wengine. Wanasema kwamba wote hao wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kukamilisha taratibu ili wafikishwe mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana na jeshi la polisi Tanzania kupitia kwa msemaji wake David Misime, amesema kwamba Mei 15 mwaka huu majira saa 11 jioni walipata taarifa za kupotea mtoto huyu ambaye ni mwanafunzi wa shule ya awali. Wanasema baada ya tukio hilo kuripotiwa, baba mzazi wa mtoto aitwaye Lamson Mkomwi alipokea simu kutoka kwa mtu asiyefahamika na kumweleza kuwa atampata mtoto wake hadi atakapomtumia shilingi milioni 20. Amesema jeshi la polisi katika mkoa wa Mbeya lilianza kufuatilia kwa kina ili kufanikisha upatikanaji wa mtoto huyo akiwa salama kabisa, na baadaye wataalamu wa upelelezi kutoka katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai waliongeza nguvu. Mei 24 majira ya saa 4 walifanikiwa kumkamata Wilfred Martin Komba mwenye umri wa miaka 36, Mngoni, mkazi wa Vingunguti katika jiji la Dar es Salaam, aliyekuwa akimpigia simu baba mzazi wa mtoto huyo akimtishia asipotoa kiasi hicho cha pesa hatampata mtoto wake. Misime amesema baada ya kukamata Wilfred na kuhojiwa, alieleza ni kweli walikula njama na mama mzazi wa mtoto huyo aitwaye Agnes, mkazi wa Mbeya, ili wajipatie kiasi hicho cha fedha. Ameeleza kuwa walifahamiana na mama huyo walipokuwa wakiishi katika nyumba moja ya kupanga huko Forest ya zamani katika jiji la Mbeya. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mtuhumiwa huyo katika mahojiano hayo ameeleza baada ya kupanga njama hizo walifanikiwa kumchukua mtoto huyo Mei 15 na kwenda kumficha kwa rafiki yake aitwaye Hamida katika maeneo ya Njuu anaishi katika jiji la Mbeya. Unasema kwamba ufuatiliaji ulifanyika na Mei 24 majira ya saa 7 kasoro usiku mtoto huyo alikutwa nyumbani kwa Hamida Njuu huko Kisile Mbeya, amesema katika taarifa hiyo. Polisi wanasema tukio hilo lilichukua muda mrefu kutokana na kila ambalo polisi walikuwa wakilipanga kwa kushirikishana na mama mtoto huyo, kumbe yeye alikuwa akimfikishia taarifa mtuhumiwa mwenzake, hivyo anakuambia kumfanya aendelee kukimbia na kujificha zaidi. Watuhumiwa hawa watatu ambao ni Wilfred Martin Komba pamoja na Agnes Jacobo pamoja na Hamida wanaendelea kushikiliwa na polisi kwa ajili ya kukamilisha taratibu zingine ili wafikishwe mahakamani, imesema katika taarifa hiyo. Na hapo ndio tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.